Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa, na kati ya habari ambazo zimetufikia hivi punde ni pamoja na usaili na uteuzi wa wagombea nafasi mbalimbali za uongozi uliofanywa na Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nini hatima yake? Kamati Kuu ya chama hicho cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilifanya kikao chake kuanzia tarehe 11 mpaka 14 Mei mwaka 2024 kilichofanyika ofisi za makao makuu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Lakini pia usaili na uteuzi wa wagombea kanda 4 uliendaje? Pamoja na ajenda nyingine, kamati kuu ilipata nafasi ya kuwasili na kuteua wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika kanda 4 za Magharibi, Nyasa, Serengeti pamoja na Victoria kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama. Kamati kuu ilifanya uteuzi wa wagombea kwa kutumia mamlaka yake kwa mujibu wa katiba ibara ya 7 kipengele cha 7 mpaka cha 16 kuteua wagombea wa uwenyekiti, makamu mwenyekiti na mtunza hazina wa kanda. Aidha, kamati kuu iliwaita wagombea wote waliojaza fomu kwa mujibu wa kanuni ya 7 kipengele cha 2 na 7 ya kanuni za chama. Waombaji wote wataitwa mbele ya vikao vya uchujaji kuhojiwa na ama kutakiwa kufafanua taarifa walizozijaza katika fomu za maombi. Vile vile, kwa mujibu wa kanuni ya 7 ibara ya 7 kipengele cha 13 ya kanuni ya chama, wagombea ambao ni wajumbe wa kamati kuu hawakushiriki kuwahoji wagombea wenzao walikuwa wanagombea nafasi hizo. Naomba niweze kunukuu kile ambacho kimeweza kuandikwa hapa, ni kwamba wajumbe wa kikao cha uchujaji ambao ni wagombea wa ngazi husika hawatashiriki katika kujadili wagombea wenzao wa nafasi hizo, lakini watashiriki katika kujadili wagombea wa nafasi zingine. Wagombea wote ambao hawatateuliwa watajulishwa sababu za kutoteuliwa kwao kwa mujibu wa kanuni ya 7 ibara ya 2 kipengele cha 8 ya kanuni ya chama ambayo inasema vikao vya uteuzi vitatakiwa kuwafahamisha wale wote ambao hawatapendekezwa kwa kufahamishwa sababu za kutokupendekezwa kwao, lakini pia kwa wale wote ambao hawataridhika na uamuzi wa kamati kuu wana haki ya kukata rufaa juu ya uamuzi huo kwa mujibu wa katiba na kanuni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya mchakato huo, wafuatao waliteuliwa na kamati kuu. Uchaguzi wa kanda, tuangalie ni nani. Baada ya wagombea kuteuliwa, ratiba ya uchaguzi huo utafanyika tarehe 29 Mei 24, Mei mwaka 2024 katika kanda za Magharibi, Nyasa, Serengeti pamoja na Victoria, na utasimamiwa na ofisi ya Katibu Mkuu. Namba 3, uchaguzi wa mkoa wa Njombe na Iringa. Kamati kuu ilipokea na kujadili taarifa za rufaa mbalimbali ikiwemo rufaa za uchaguzi wa mkoa wa Njombe, kumradhi, ambao kamati maalum ya kamati kuu iliufuata uchaguzi huo kutokana na uchaguzi huo kuendeshwa bila kufuata katiba na kanuni za kusimamia uchaguzi wa ndani wa chama. Sawa. Lakini pia kamati kuu ilikubaliana na sababu za kufutwa uchaguzi huo na kuagiza ufanyike upya tarehe 25 Mei mwaka 2024 na hapata kuwa na uchukuaji wa fomu upya wala usaili, bali wagombea wale wale walioshiriki duru ya kwanza ndio watakaogombea. Aidha, uchaguzi wa mkoa wa Iringa ambao haukukamilika tarehe 9 Aprili mwaka 2024 utafanyika tarehe 25 Mei mwaka 2025. Kwa vile Kwa zile nafasi ambazo hazikukamilisha uchaguzi wa wagombea, wale wale wa awali ndio watakaogombea. Walioteuliwa kugombea nafasi mbalimbali. Na tuanze na kanda ya Serengeti ambapo chama wenyeviti ni Gimbi Doto Masaba, huyu ni namba 1, lakini pia namba 2 ni Lucas Ngoto Ngoto. Umakamu mwenyekiti au ni wenyeviti, lakini pia umakamu mwenyekiti ni Jackson Scania Luyombia. Na uweka hazina kuna nafasi 4 hapa. Nafasi ya kwanza ni Jackson Daudi Tungu, nafasi ya pili ni Khalid Suleiman Ausi, nafasi ya tatu ni Maendeleo Bernard Makoye, nafasi ya nne ni William Pius Shayo. Lakini pia kwenye baraza la wazee wenyekiti kuna nafasi mbili, ambapo nafasi ya kwanza ni Jacob Robi Monyeka, nafasi ya pili ni Sylvester Mhoji Kasulumbai. Lakini pia ukatibu kuna nafasi mbili nako, ambapo nafasi ya kwanza ni Charles Bullet Regalulila, lakini pia namba 2 ni Kenneth Musa Onyango. Na uweka hazina nafasi ni moja, ambapo yupo Magdalena Emmanuel Mkula. And baraza la wanawake wenye kiti kuna Baega Steven Masunga, namba 2 kuna Rosemary Kasimbi Kirigini. Lakini pia ukatibu ipo nafasi moja ambaye ni Angela Derrick Lima. Na baraza la vijana wenyekiti zipo nafasi tatu, za wenyekiti ambaye wa kwanza kabisa ni Baraka Steven Charles, namba 2 ni Michael Emmanuel Kihanda, namba 3 ni Yohana Zakaria Magembe. Na nafasi ya ukatibu ni moja ambaye anafahamika kwa jina la Pasco Joseph Mlapa. Na kanda ya Nyasa tunahamia ambapo wenyekiti zipo nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ni Joseph Osmond Mbilinyi na namba ya pili ni Peter Simon Msigwa. Lakini pia kwenye umakamu mwenyekiti zipo nafasi tatu, ambayo nafasi ya kwanza ni Frank George Mwakajoka, lakini pia nafasi ya pili ni Joseph Mwasote Mjenda, nafasi ya tatu ni Mbegese Anosisie Mwalupani. Lakini pia tukija kwenye nafasi za uweka hazina pia nazo zipo tatu, ambayo nafasi ya kwanza ni Getruda Josephat Rengesela, nafasi ya pili ni Grace Richard Shio, nafasi ya tatu ni Rehema Paul Makoga. Lakini pia kwenye baraza la wazee wenye viti ni Charles Dawson Ndenga, namba 2 ni Hungo Somali Kimario. Na kwenye nafasi ya umakamu mwenyekiti zipo nafasi mbili, ambayo nafasi ya kwanza ni Gerard Simalike Kajuni, nafasi ya pili ni Henry Amos Mhabuka. Lakini pia kwenye ukatibu kuna nafasi mbili pia, ambapo kuna Mponjoli Stanley Mwaikimba, lakini pia nafasi ya pili ni Sadad Daudi Mwambungu. Na kwenye uweka hazina nafasi ni moja anayekwenda kwa jina la Lydia Donald Mwaipaja. Na baraza la wanawake wenyekiti kuna Happiness Daudi Kwilabia, nafasi ya pili ni Suzana Chogisasi Mgono Kulima, nafasi ya tatu ni Tabia Lugano Mwakikuti. Lakini pia kwenye ukatibu nafasi ni moja ni Margaret William Mlelwa. Na uweka hazina kuna nafasi moja ambaye ni Witness Mbilili Mwani. Na kwenye baraza la vijana wenye viti kuna Ibrahim Tumaini Nyasanga, namba 2 kuna Victoria Maneno Baleke, namba 3 kuna Vitus Rutinwa Nkuna. Lakini pia kwenye nafasi ya ukatibu kuna jina moja ambaye ni Magnus Fidel Simbeye. Na uweka hazina zipo nafasi mbili, ambapo kuna Baraka Abrahamu Mwakihaba na Jeremy Mahasile Mnyambwa. Tukienda kanda ya magharibi, uwenyekiti kuna nafasi 4. Okay. Nafasi ya kwanza ni Dickson Lucas Matata, nafasi ya pili ni Gaston Shundo Garubindi, nafasi ya tatu ni Musa Daniel Martin, nafasi ya nne ni Ngasa Ganja Mboje. Nafasi ya umakamu wa rais pia zipo mbili, ambayo kuna nafasi ya mtu wa kwanza ni Masanja Musa Katambi. Nafasi ya pili kuna Roda Edward Kunchela. Lakini pia uweka hazina nafasi zipo tatu, ambaye wa kwanza ni Adan Laurent Ndoa, lakini pia wa pili ni Josephat Clement Shilogile na watatu ni Laurent Mangweshi Senga. Lakini pia baraza la wazee mwenyekiti kuna nafasi mbili, ambapo kwenye mwenyekiti kuna nafasi mbili. Ya kwanza ni Adam Kisinza Maige, nafasi ya pili ni Francis William Msuka. Lakini kwenye umakamu mwenyekiti nafasi ni moja ambaye ni Donatus Lupole Kifungu. Lakini pia kwenye ukatibu kuna nafasi mbili, ambapo nafasi ya kwanza ni Shaban Rafael Madede, nafasi ya pili ni Venance Gomegwa Mela. Lakini pia kwenye baraza la wanawake wenye viti wa kwanza ni Ashura, zipo nafasi tatu. Wa kwanza ni Ashura Mashaka Masud, wa pili ni Mary James Martin, lakini pia watatu ni Monica Taramail Nsaro. Okay. Lakini pia kwenye makamu mwenyekiti kuna Rehema Rafael Mwacha, jina moja tu. Lakini pia kwenye baraza la vijana kwenye mwenyekiti kuna majina mawili. Jina la kwanza ni Jackson Frank Maulinge. Nafasi ya pili, jina la pili ni Mohamed Salum Pume. Na kwenye ukatibu jina ni moja tu ambalo ni Idrisa Kasim Rubibi. Na uweka hazina nako jina ni moja linalokwenda kwa jina la Epifania Alex Lutebuka. Na tukienda kwenye kanda ya Victoria, uwenyekiti zipo nafasi mbili, ambapo nafasi ya kwanza ni Ezekia Dibogo Wenje, nafasi ya pili ni John Justice Pambalu. Lakini pia sawa, umakamu mwenyekiti kuna Basil Justinian Waziri, na nafasi ya pili kuna Khalid Swalehe Hussein, nafasi ya tatu kuna Mbutusio Alinanine Mwakihaba, nafasi ya nne kuna Sylvester Magelesa Makanyaga. Lakini pia uweka hazina kuna Elikana Pascal Kahi. Lakini pia nafasi ya pili ama jina la pili ni Leonard Josephat Magere. Nafasi ya tatu, jina la tatu ni Sijaona James Karoli. Lakini pia baraza la wazee wenyekiti ni Fabian Francis Mahenge. Namba mbili ni Focus Ebigambo BNC Laurent. Majina haya but it's okay. Lakini pia umakamu mwenyekiti kuna nafasi mbili ambazo ni Alpha Sard Nyarubwa Ndigile. Lakini pia jina la pili ni Shigemelo James Makelemo. Sawa. Lakini pia nafasi za ukatibu zipo mbili pia, ambapo majina yaliyopitishwa ni mawili. Kuna jina la kwanza ni Godfrey Faustin Misana, lakini pia pamoja na Loishie Lazaro Taveli. And mweka hazina kuna nafasi mbili pia, ambapo kuna Philip Mugabu Kuguru pamoja na nafasi, jina la pili ni Specioza Stefano Kamala. And baraza la wanawake wenyekiti kuna Pascalina Ferdinand Lucas, lakini pia jina la pili ni Pendo Louis Ngonyani. Umakamu mwenyekiti kuna Jacqueline Revocatus Kisanga. Hiyo ni nafasi ya umakamu mwenyekiti ambaye jina ni moja, lakini pia kwenye ukatibu majina yapo mawili. Kuna Doris Nicolaus Mpatel, lakini pia namba ya pili, jina la pili ni Esther Musa Fulano. Lakini pia kwenye baraza la vijana wenyekiti kuna Fred Michael Masele na jina la pili ni Shaban Avis Mabala. Kwenye katibu kuna jina moja ambalo linakwenda kwa jina la Alon Ishengoma Kilomba. Hii imetolewa leo Ijumaa tarehe 17 Mei mwaka 2024 na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje, namzungumzia John Mrema. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Please hakikisha tu kwamba Una subscribe ili uweze kupata zile habari zote ambazo tunakuletea every single day. Naitwa Maria Alphonse, please have a blessing day. Bye bye.